Miaka 5 iliyopita, ambayo leo hii nimekuja kuomba ridhaa tena. Nilikuja katika viwanja hivi hivi kuomba ridhaa yenu kunipa dhamana kwa ajili ya kuwatumikia wana Kisarawe. Nina kila sababu ya kudiriki na kujisifu kwamba mimi na ninyi tulifanya kazi kubwa kwa pamoja kwa ajili ya wilaya yetu ya Kisarawe. Tumegusa sekta mbalimbali ndani ya wilaya ya Kisarawe miaka 5. Ninyi mnafahamu wapi tulikotoka miaka 5 iliyopita. Tukianza sekta ya elimu peke yake, wilaya ya Kisarawe kuanzia shule za msingi mpaka A level. Tulikuwa na A level moja tu ya Minaki High School hapa wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini hali kadhalika shule zetu zilikuwa ni hali mbaya sana. Lakini washukuru wana Kisarawe kwa ujumla wetu, chini ya Jemedari Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wilaya ya Kisarawe hii leo hii inasomeka vizuri katika sekta ya elimu. Jambo la kwanza tulijielekeza katika swala zima kuimarisha elimu yetu. Tukajielekeza katika shule zetu za msingi kuanza kuziboresha. Kwa mara ya kwanza katika mkoa mzima wa Pwani, wilaya ya Kisarawe ndio iliyopata fedha nyingi kwa ajili ya kuimarisha sekta ya miundombinu katika maeneo mbalimbali. Tulianza na ujenzi na ukarabati wa shule yetu ya msingi Kwala, mnaifahamu hali yake ilipokuwa. Tulikatoka Kwala tukaenda Yombo, tukaenda Mitengwe, tukaenda Boga, tukaenda Kauzeni, takriban shule 16 kuzibadilisha kuleta katika ubora wake ndani ya wilaya ya Kisarawe. Lakini kawa hiyo haitoshi, tukahakikisha kwamba tunahakikisha kila eneo shule zingine kuzifanyia ukarabati. Leo hii Kisarawe tuliotoka mwanzo sio Kisarawe ya sasa. Kisarawe iliyokubadilika katika shule zetu za msingi. Lakini katika upande wa shule za sekondari tukasema hatuwezi kwenda mbele, lazima tuimarishe elimu yetu ya sekondari. Jambo la kwanza tukatafuta fedha kuhakikisha tunapata shule za sekondari bora ndani ya wilaya ya Kisarawe. Awamu ya kwanza tulipata shilingi milioni 259. Tukapeleka sekondari yetu ya Maneromango, lengo kuihakikisha tunaipandisha na kuwa shule ya A level. Leo hii tulipata sasa sekondari ya Maneromango ambayo toka ianze mpaka leo hii katika vijana wa kidato cha sita wa kwanza waliotoka mwaka wa jana, shule ya sekondari ya Maneromango imekuwa miongoni mwa shule 60 bora ndani ya Tanzania. Piga makofi tafadhali. Kwa mara ya kwanza katika matokeo ya kidato cha sita ilitoa mwanafunzi mmoja wa division 4 na mwanafunzi mmoja wa division 3 na division 0 na wanafunzi watano wa division 3, waliobaki wote walitokuwa division 1 na division 2. Ikawa hiyo haitoshi, kumbukeni mwaka 2017 katika viwanja vya pale Maneromango nilianzisha kampeni ya ndoa inaitwa Ondoa Zero. Tulipata mafanikio makubwa makubwa sana ndani ya wilaya ya Kisarawe. Tukasimamia kampeni hiyo, na alipokuja dadangu Jokate nayo kampeni mpaka tukaiboresha ikaitwa Tokomeza Zero. Leo hii wilaya ya Kisarawe ni miongoni mwa wilaya inayofanya vizuri. Matokeo yetu ya kidato cha sita mwaka huu yaliyotoka, shule yetu ya sekondari ya Maneromango haina division 0, haina division 4, ina division 3 moja, zilizobakia zote ni 1 na 2. Nani kama Kisarawe? Hii ni kazi kubwa. Lakini tukatafuta fedha kuboresha shule zingine za Kisarawe. Tukapeleka fedha shule ya sekondari ya Minaki. Minaki. Tumeikarabati shule ya Minaki, imekuwa shule ya kisasa sana. Tumetafuta fedha tumepeleka shule yetu ya Kimani. Sasa hivi Kimani ina form 5 na form 6. Tumetafuta fedha tumepeleka Mzenga. Tumetafuta fedha tumepeleka Kibuta. Tumetafuta fedha tumepeleka Chole. Tumepeleka Vikumulu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Mzenga pale na maeneo hayo yote tunajenga mabweni ya kisasa, haijawahi kutokea. Tumetafuta fedha tumepeleka Makurunge. Tumetafuta fedha tumepeleka Msimbu na ujenzi wa mabweni unaanza. Ndani ya miaka hii mitano tumepata shule takribani 5 ambazo zina hadhi ya kuwa na kidato cha 5 na kidato cha 6. Piga makofi tafadhali. Hii ndiyo kazi ya wilaya ya Kisarawe na kazi kubwa tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo sekta ya elimu huku tumefanya kazi kubwa ndani ya miaka 5. Kwa imani mliotupa tumeleta heshima ndani ya wilaya ya Kisarawe. Lakini nyinyi mnafahamu hamna jambo lililokuwa linatataabisha ndani sana ndani ya Kisarawe kama sekta ya afya. Leo hii mama mjamzito alikuwa akishindwa kujifungua, akipata uzazi pingamizi, lazima ilipaswa apelekwe katika hospitali ya wilaya kwenda kupata huduma. Nikasema hiyo haiwezekani. Ndani ya hii miaka 5 tumefanya jambo la kihistoria. Tumetafuta fedha awamu ya kwanza shilingi milioni 500. Tumeipeleka kwa ndugu yangu Likupatile pale diwani wa kata ya Maneromango. Maneromango tumepata kituo cha afya cha kisasa sana na huduma za upasuaji zinafanyika pale pale. Tumetafuta fedha tumepeleka Mzenga zaidi ya shilingi milioni 500, kituo cha afya cha pili.
Tumetafuta fedha tumepeleka Chole milioni 400, kituo cha afya cha tatu katika wilaya ya Kisarawe. Tumetafuta fedha tumepeleka Homboza, kituo cha afya cha 4, na juzi juzi tumetafuta fedha tumepeleka Msanga, kituo cha afya cha 5. Piga makofi tafadhali. Wilaya ambayo toka historia tulipoanza kupata uhuru mpaka 2015 tulikuwa hatuna hata kituo kimoja chenye uwezo wa kufanya huduma ya upasuaji. Leo hii tuna vituo vyote vina hadhi ya kufanya huduma ya upasuaji. Hiyo ndiyo kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kisarawe. Lakini leo hii zaidi ya zahanati 13 tumezijenga na kuzifungua. Acha zahanati zingine ziko katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Ni wilaya pekee ndani ya mkoa wa Pwani. Utaenda Mzenga utakutana na ambulance. Utaenda na Homboza tumepeleka ambulance moja pale. Mpaka Gwata kwa ndugu yangu Mandi kuna ambulance moja akasema na yeye iende Gwata. Ukienda Masanganya unakutana na ambulance. Ukienda Maneromango kuna ambulance. Ukienda Masaki kuna ambulance. Zaidi ya ambulance 8 haijawahi kutokea. Piga makofi tafadhali. Hii ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli, kazi ya mbunge wenu na kazi ya serikali na madiwani waliokuwepo kipindi kilichopita ndani ya wilaya ya Kisarawe. CCM oye! Hii kazi kubwa. Na miongoni mwa zahanati, ndugu zangu wa Kwala hapa nyinyi mnafahamu. Kwala mtu alikuwa akiumwa afadhali ukae Sofu. Sofu tumejenga zahanati. Kwala hapa mtu akiumwa lazima alikuwa aende Chole pale. Mwaka jana mwishoni tumetafuta fedha na ujenzi ulianza mwanzoni mwaka huu. Leo nimeenda kukagua kitu na zahanati nzuri sana ndugu zangu wa Kwala, hongereni sana. Haijawahi kutokea ndani ya wilaya ya Kisarawe. Sekta hii ya afya tuliyoifanya ndani ya miaka 5 ni jambo la mfano, halijawahi kutokea. Lakini tukatoka hapo tukajielekeza katika miundombinu ya barabara. Wilaya yetu ya Kisarawe, kumbukeni mwaka 2014 alikuja Halima Mdee pale mjini akasema wilaya gani hii hata mjini hakuna lami. Ndani ya miaka 5 alipotoka diwani Abeli yuko hapa, Msukuma ana kitambi kuliko mimi, mpigeni makofi tafadhali. Nikasema ni aibu makao makuu ya wilaya haina lami. Nikasema sasa tunatandika lami ndani ya makao makuu ya wilaya. Leo hii pale ukifika Kisarawe mjini kila mtaa unakopita unashuka na lami. Na wakandarasi wengine wako site wanajenga lami. Kwa mara ya kwanza wilaya ya Kisarawe ujenzi wa barabara. Hali yetu ilikuwa mbaya. Nyinyi watu wa tarafa ya Chole mnafahamu. Watu wa Kisangile, watu wa Titu na watu wa Kolesa wanafahamu. Mtu zamani akitaka kwenda Kihale, akitoka Kihale kutaka kwenda Dar es Salaam, lazima aje Chole hapa apande gari. Tukatafuta fedha tukapata karibuni 1.6 bilioni, manake niseme kama milioni 1600. Tumejenga barabara ya kutoka Chole imeenda Titu, imeenda Kihale, imeenda mpaka kule Vikumburu. Barabara hiyo zamani haikuwepo. Tumejenga na daraja la Tete. Mnakumbuka pale Tete kulikuwa daraja kubwa, tumejenga daraja la Tete. Kwa mara ya kwanza mabasi yanafika mpaka Kihale kwa mara ya kwanza katika historia ya Kisarawe hii. Lakini mnafahamu nyinyi hapa watu wa Kwala na watu wa Gwata ni majirani. Lakini mtumishi yote wa serikali mwanzo akitaka kutoka Kwala akipeleka mitihani akitaka aende kule Gwata, lazima atoke na hapa aende Msanga, aende Maneromango, aende Mzenga, arudi tena kwenda Gwata. Tumetafuta fedha zaidi shilingi bilioni 840. Mwaka jana tumefungua barabara ya kwanza hapa ambayo ndani yake kuna madaraja mbalimbali. Tumewaunganisha watu wa Kwala na Gwata, sasa wanatembea kwa barabara iliyounganishwa. Hii ni kazi ambayo tumeifanya ndani ya miaka 5. Diwani wa Marui alizungumza hapa. Marui kule ndimu zilikuwa zinaoza. Na nyinyi mnafahamu watu wa zamani. Na zamani ukienda Msanga sokoni unakuta viroba vya ndimu vimepangana pale. Ndimu zinatoka Marui. Tulitafuta fedha, nimshukuru sana diwani na maana amepita bila kupingwa. Hongera sana ndugu yangu. Tumeitengeneza ile barabara. Leo hii kwa mara kwanza mabasi yanafika mpaka Marui. Ukienda pale Buguruni unakuta Marui Dar es Salaam. Mara ya kwanza haijawahi kutokea. Piga makofi tafadhali. Hii ni kazi kubwa haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza ndani ya wilaya ya Kisarawe. Leo hii ndugu zetu wa kwenda kule Dololo, kulikuwa na daraja inaitwa Lunguruzi, kulikuwa na daraja inaitwa Korogombe. Ukienda kule Kilamila Misare, kulikuwa na daraja inaitwa Muyombo. Nenda kule Mwanzo Mgumu, kulikuwa daraja inaitwa kwa Konzi na Matulanga. Nenda pale Zegero, kuna madaraja mawili pale yalikuwa hayapitiki. Kwa mara ya kwanza ndani ya wilaya ya Kisarawe, licha ya kujenga daraja la Tete, tumejenga Lunguruzi, tumejenga Kipola pale mara ya kwanza, tumejenga Korogombe, tumejenga kule Muyombo, kila maeneo unakokwenda ni kazi kubwa tuliyofanya wilaya ya Kisarawe, haijawahi kutokea katika kipindi kingine chochote. Hii ndiyo kazi.
Ambayo mmetupa ndani ya miaka 5, ambayo hii ni bashrafu tu, maeneo machache, lakini hapa mnaelewa hakuna shida kubwa iliyokuwa inatukabili watu wa Kisarawe ni shida ya maji. Na mimi nimetoka hapa Kwala, mnafahamu wakati shida za maji tunaenda Sobondole, mnafahamu nyinyi. Watu wanaenda kulala kwa Mdede na watu wanalala Sobondole, mnafahamu. Shida ya maji tulikuwa tunaoga Kilala, wiki mara moja unaoga kopo. Umevaa rupati wako, unainama wanakusungusa kopo moja. Kwala oye! Maji hayakuwepo. Tumetafuta fedha shilingi bilioni 1.6 na ikafanywa variation ikafika bilioni 1.8. Tumejenga bwawa la kwanza kubwa, hakuna sehemu yote ndani ya mkoa wa Pwani limejengwa Kisarawe. Bwawa hili tumelijenga pale Chole. Mradi ule leo hii umesambaza maji katika vijiji viwili, kijiji cha Chole na kijiji cha Kwala. Kwa mara ya kwanza historia hapa Kwala unafungua bomba unapata maji ya bomba. Piga makofi tafadhali. Haijawahi kutokea kipindi kingine chochote, haijawahi kutokea. Na ninakumbuka wanakwala hapa nilikuja karibuni miezi 5 iliyopita, niliwaagiza nikasema nataka maji Kwala yaweze kutoka. Nimekuja hapa nimeuliza maji yametoka, nikamwambia maji sasa nafanyaje? Yanatoka. Chole oye! Kwala oye! Lakini kazi hii haikuishia hapa. Waulizeni wenzenu wa Kisarawe mjini. Kisarawe mjini ilikuwa na shida kubwa ya maji. Wanaokumbuka siku ya kampeni alipokuja Dr. John Pombe Magufuli wilaya ya Kisarawe, nilimuomba Mheshimiwa Rais, ambaye wewe ni rais unaosubiri kuapishwa, naomba tusaidie maji yaje Kisarawe kutoka chanzo cha Mto Ruvu na yafike mpaka eneo la Visegese kwa ajili ya eneo la viwanda. Na Visegese ndio diwani wangu hapa, Adamu Mwimba yuko huyo hapa. Simama watu wakuone. Hey, tuna eneo la viwanda ambao Adamu bado watoka. Viwanda vilishindwa kuja kwa ajili ya shida ya maji. Dr. John Pombe Magufuli kwa mapenzi yake, ziara aliyoifanya mkoa wa Pwani alipokuwa anazindua chanzo cha Ruvu Juu, Mheshimiwa Rais alisema maneno haya, Kisarawe mjini na waletea maji. Watu wengine wakaona ni jambo la ajabu, maji ya Mto Ruvu yafike Kisarawe mjini haiwezekani. Naomba niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 10.6. Leo hii Kisarawe mjini pale mpaka mabomba ya watu yanapasuka sababu pressure ni kubwa kuliko matumizi. Piga makofi tafadhali.
Ndugu zangu wa Kisarawe, mimi leo hii kwanza nimeemewa sana, lakini hamu yangu kuona tunapata kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu tulivyokuwa mkoani kule tunajisali nasibu kwa hisani kubwa aliyotupa Mheshimiwa Rais, kwa mapenzi yake watu wa Kisarawe, tutaenda kuongoza kwa kuwa na kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Kwa siku ya tarehe 28 twendeni tukampe kura za kishindo Mheshimiwa Rais, maana yake sisi tuliyoyaomba yote tumeyapata. Tumetaka barabara ya lami, amekuja ametuambia itajengwa mpaka Selous. CCM oye!
Oye.
Mheshimiwa Jafo nyinyi mnamjua, mwana wa Anowano.
Naam.
Yale yote aliyoahidi nyinyi wote ni mashahidi. Kwala hapa wakati tunakuja awamu ya pili kulikuwa hakuna zahanati, umeme hakuna. Leo hii hata maji kwenye mitaa yamejaa. Uongo kweli?
Yapo.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumpa deni tu Mheshimiwa Jafo, yale yaliyobakia aende akayamalizie.
Tumeanza kampeni na leo wilaya ya Kisarawe inazindua hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Waziri Jafo. Wanasema kunogile ukae. Kisarawe oye! Mengi yamesemwa, lakini nataka niseme Jafo mnamjua sana. Ndio maana 2010 mlimchagua, 2015 mlimchagua, na mara zote hizo ukilinganisha kura alizokuwa anapata zilikuwa zinapanda kadri awamu inavyofika. Ni imani yangu mwaka huu 2020 Mheshimiwa Jafo atavunja rekodi ya kura za wabunge za awamu zote katika jimbo la Kisarawe. Kisarawe oye! Lakini rekodi yake ataivunja hata yeye mwenyewe ya kura za 2015, si kwa sababu ya maneno, si kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanyia taifa hili na jimbo.
La Kisarawe. Kisarawe oye! Na mengi ataeleza mwenyewe, anayo ilani pale, ataeleza kitaifa, ataeleza hapa jimbo, lakini mwenye macho ambitazama. Mimi nataka nilishuhudie moja la Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wetu wa Pwani tarehe 28 mwezi wa 6 alisema katika mtu ambaye anamsaidia sana na kwa karibu ni Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo anasimamia wizara yenye bajeti kubwa kuliko wizara zote, trilioni 6. Mheshimiwa Jafo anamsaidia rais kuisimamia nchi. TAMISEMI ndio nchi. Miradi yote inayogusa maisha ya mwananchi ya kawaida ipo TAMISEMI.
Tawile.
Lakini mimi nataka nimshuhudie Mheshimiwa Jafo na nimpongeze kwenye jambo la nishati. Wilaya yetu ya Kisarawe ilikuwa na vijiji 8 vyenye umeme, kasema mwenyekiti 2015. Wilaya yetu ina vijiji na vitongoji 84. Ninavyozungumza sasa, kabla mjapiga kura, wilaya hii itakuwa na vijiji na vitongoji 72 vyenye umeme na vitabaki 12 kama ifuatavyo. Kata ya Msimbo vitabaki vitongoji 5, kikiwemo cha Mwanzo Mgumu, kikiwemo cha Ruhangai na kikiwemo cha Kitanga, Maguruwe na Chambasi.
Maguruwe na Chambasi.
Kata tuliyopo hapa Chole vitabaki vijiji viwili, Sofu na Mwambisi Mafumbi.
Mafumbi,
Kata ya Vihingo itabaki kijiji cha Mihugwe na Kiwemwenda.
Vihingo
Kata ya Mafizi itabaki Lololo. Kata ya Kibuta kwa injinia itabaki Mlegele na Bwama na Mtamba.
na Mtamba.
Kisarawe oye! Ilonge Silonge! Ilonge Silonge! Maeneo haya naomba niwataarifu, Mheshimiwa Rais amesema mgombea wetu wa urais, vijiji vilivyobaki 2500 tunakamilisha kwenye ilani imeandikwa kipindi hiki cha awamu muhula wa pili awamu ya 5. Lakini nataka niwaambie tenda ya kutangaza kazi iliyobaki ya vijiji 12, mambo yako barabara, tuko kwenye hatua ya tathmini na mtaenda kupiga kura. Tumeshawakabidhi wakandarasi saiti. Kisarawe oye! Magufuli oye! Ilonge Silonge! Natambua kwenye vijiji 72 vilivyofika vitakavyofikia umeme, kikiwemo hiki cha Kwala, vipo vitongoji havijafikiwa.
Sawa sawa,
Kazi ya vitongoji imeanza kwa mara ya kwanza awamu hii.
ndio.
Ninapozungumza mwezi wa 19 huu mtatushuhudia serikali yetu hii si serikali ya uchaguzi. Kazi inaendelea, tunaweka mawe ya msingi ya mradi wa ujazilizi. Mkoa wetu hapa tumepata vitongoji 115. Familia Rais Magufuli, Magufuli oye! Niwaombe tarehe 28 usipoteze kura yako. Si uchaguzi wa majaribio. Uchaguzi huu ni baina ya kazi na kazi iendelee. Japo anaenda kumalizia kazi, anakwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kumalizia vijiji vyote viwe na umeme, vituo vya afya na maeneo mengine. Kwa hiyo namuombea kura Mheshimiwa Jafo, naombea kura madiwani hawa wote hawa wamefikiwa na umeme, hakuna kata ambayo haina umeme Kisarawe. Lakini wana kazi ya kuhakikisha vitongoji vilivyosalia katika kata zao vina umeme kwa kushirikiana na Mheshimiwa Jafo alivyokuwa anatupa mashirikiano wizara yetu. Wamwape kura madiwani wote ili tupate viti maalum wote 7 waingie. Mumpe kura za kishindo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ninatamani wilaya ya Kisarawe mgombea urais mwingine asipate kura hata moja. Na nalimalizia hili, ni rais wa mfano, ametuwekea rekodi nzuri, nchi yetu ya kwanza kusambaza umeme Afrika. Anajenga bwawa ambalo hapa Kisarawe nayo mnahisani nalo, ni jirani. Leo wakati nakuja hapa ninaona njia ya kupeleka umeme inatoka Wetu. Ninawaomba sana, wapinzani hawana hoja, wanasema mbona bwawa yalikuwepo? Mabwawa yaliyokuwepo ni madogo madogo. Tunalo bwawa la Mtera megawati 80, tunalo bwawa la Kidatu megawati 204, tunalo bwawa la Hale na mengineyo Nyumba ya Mungu megawati 97. Hakuna bwawa lenye megawati 2115 kama linalojengwa sasa hivi. Kwa hiyo Rais Magufuli ni rais wa mfano anayeweka nchi yetu kwenye ramani. Tusipoteze kura zake, tumpe zote, aunde serikali yake, kazi itaendelea. Asanteni sana wana Kisarawe, nawatakia kila la heri, ninawashukuru wote.
Niseme nimefurahi sana kuona mwitikio huu. Huu mwitikio unatabiri neno kwamba chanda chema, sijasikia, chanda chema
Kuvishwa pete.
tunamvisha Magufuli, tunamvisha pete Jafo, tunawavisha pete madiwani wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Hili ndio lilotuleta hapa.
Naam.
Mengi yamefanywa ndani ya awamu ya tano.
Naam.
Mimi sijaona watu wakihangaika na ndoo za maji. Bwawa lililogharimu bilioni 1.6 liko Chole.
Liko Chole.
Naam, MC wetu mwenezi.
Naam.
Mi maji mwa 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 mwa.
Mpaka Kwala yapo hapa.
Amwe molonda choni wayangu.
Naam. Vituo vya maji Kwala vipo.
Molonda gunia la chawa mjikune au molonda didonda dungu.
Hapana.